Guys, sijui kama mmeona hii video yenye ambao imekuwa kule TikTok ikitrend sana ya mwanamke mwenye ambao amedate kama anafanya harusi guys. Sijui kama mmeiona guys. So kama hujaiona, make sure na watch hii video hadi mwisho guys. So watu wangu, huyu mwanadada mwenye mnaona tu hapo ndani ya video, huyu msichana she is 23 years na bwanake ni wa 27 years. So baliweza kuoana wakafanya harusi, mwanaume akaenda akalipa mali, then it was on Wednesday walilipa mali, then Saturday ikawa kama ni siku ya kufanya nini, harusi. So vile siku ya harusi ilifika, Friday venye ilifika, msichana alianza kusikia vibaya, akaanza kusikia tu vibaya kama hajielewi, akajaribu kupelekwa hospitali, akapimwa kila kitu, ikasemekana ako sawa, hakuna ugonjwa yenye ambayo inafanya nini, inaonekana. So msichana akasema yeye aweza akasimamisha harusi yake. Wakajaribu kusema ama harusi asimamishe, msichana akasema no, hawezi akasimamisha harusi yake, na vile amealika watu wengi, yeye aweza akafanya nini, akasimamisha harusi yake. So guys, Jumamosi ikafika, ikawa sasa ni siku ya harusi. Msichana tu akaamka kama tu ako na nafuu vizuri, wakaenda tu akafanyiwa makeup kama kawaida, then ikafika masaa ya kwenda wapi, kanisani. Kumbukeni hao watu walikuwa ni watu wenye ambao wanamjua Mungu, ni watu wameokoka, na kanisa yao ilifanyika kwa nini, harusi yao ilifanyika ndani ya kanisa guys. So ikafika sasa masaa ya kuvalishwa pete, msichana akaanza kufeel vibaya, but akajaribu kuulizwa na nini, na mwenye ambaye alikuwa anaongea kwa hii harusi, akajaribu kumuuliza, akamrudisha kando, akamuuliza, akarudisha mwanaume kando, akamwambia muulize kama ako sawa. Msichana akasema yeye ako sawa na yeye kila kitu afanye nini, esonge aendelee. So wakaendeleza tu harusi yao tu vizuri, but ilipofika madakika ya kuvalishwa pete guys, msichana kuwekelewa pete kuvalishana pete, msichana akaanguka chini. Venye alivalishwa pete akaanguka chini, na hivyo guys ndio alikufa. So guys, wadau na wadakuzi wenye ambao guys wanajua hiyo story zaidi na wenye ambao wanasema, yani mambo ni mengi, story ni mingi kuhusu hiyo harusi guys. Sasa kuna wenye wanasema ati oh, sijui kwa hiyo kijiji kuna mzee mwenye ambao ako na watoto wake na wote walishindwa kuoleka, wamezalia kwa boma, wako tu hapo, hakuna mwenye ambao anabebwa hata mmoja. Ilisemekana ati huyu mzee alikuwa mlevi, akasema ati kama mtoto wa fulani na msichana mdogo, kila wakati yeye watoto wake wanashinda wakioleka wakifanya harusi, wangu hakuna hata mmoja mwenye ameoleka, na mimi this time round huyu msichana hataoleka. Ati akiwa mlevi. So walevi wenye zake hao wakaona tu hizi ni story tu za walevi, hawakuchukulia hiyo kitu kama ni serious guys. So venye huyu msichana alikufa, ndio jamaa mmoja akasema na fulani tukiwa mlevi alisemanga hivi na hii hivi na hivi. So watu wamegeuka wamesema sasa huyu ndio mwenyewe kuloga huyo msichana. Mimi siko sure juu sijui. But do you know what guys, watu sio wazuri. Kusema ukweli, watu sio wazuri. Either hata watu wa familia sio wazuri, watu wa kijiji sio wazuri. Yani sijui ni mtu gani mzuri guys. And that's why nowadays guys, mnaona watu wakitaka hata kufanya kama ni harusi, watu siku hizi wamekuwa tu wanaitana tu wawili, watatu, wanne, watano, sita, yani hawapiti hata 10, wanaenda tu wanafanya harusi yao. Ninyi mnaona tu certificate, mnaona tu mtu amevalishwa pete kama amuko aliko, kwa sababu ya vitu kama ina hivi. Imagine mtoto mdogo wa 23 years. Msichana amejirinda vizuri, amekaa kwao, yani amepata mpenzi na akaambia tu mpenzi vizuri, kama nataka kuniona na unanipenda, kuja unitoe kwa mikononi ya wazazi wangu guys. Yani guys, amjui vile hao wazazi wana feel kwa saizi. Yani huyu kijana nikiimagine tu huyu kijana vile ana feel guys, hata mimi mwenyewe nasikia we watu ni wabaya. Mimi nimezidi kuogopa watu, yani nimezidi tu kuogopa watu. Kama wewe uko hapa guy, uko huko guys, eh? Let me tell you, watu wangu, watu si wazuri. Watu si wazuri, na kuna siku binadamu atageuka kuwa mzuri kwako. Wewe unaweza kuwa tu mtu tu anakuchekesha tu hapa anakufurahisha tu, lakini kwa roho yake hujui anapanga namna gani. But mbona mtu afanyie mtoto wenyewe namna hivyo shwari? Yani guys, niona tu video ya huyu kijana kama analia machozi, anasema tu vile hata alichukua loan ndio aweze kufanya nini?
Kufanya harusi aoe huyu msichana. Juu zile vitu zenye alikuwa ameitishwa yenyewe angeweza kuafford. Na akasema tu vizuri, na kwa hiyo boma huyu baba ya huyu msichana alisema yeye hawezi peana msichana wake bila nini? Bila harusi. Kijana akajikakamua, akaenda akachukua loan at least aweze kufanya harusi, akaongezea kwa ile pesa yenye alichangiwa na watu wa familia yake. Akafanya nini? Akaenda kulipa bibi yake. Lakini ile kitu anauma huyu kijana zaidi, yani ile loan hajailipa, bibi mwenye ambao ameoa ndio huyu hayuko. Alafu anasema hata akitoka tu nje tu hivi kila mtu tu, yani anasema hata ingekuwa ni uwezo wake, angekuwa na uwezo, anasema tu anastahili yani hata kutoroka, hata anafiru hata yeye mwenyewe akufe. Yani anafiru pia yeye mwenyewe afanye nini? Akufe. Juu anasema tu shwari. Nikijaribu kutoka tu nje hata nitembe, nitoke tu hivi kwa nyumba, watu tu kila mtu tu anakuchungulia, ndio ule kijana, ndio ule mwenye ambaye bibi yake alikufia mbele ya kanisa. Yani just imagine, mbele ya kanisa. Kwanza venye aliamka akafaint, juu alikuwa kwa kanisa, watu wakaomba, watu wakaomba, wakasaidiana imani. Wapi? Wapi? Kumbe mtoto wa wenyewe guys anaenda na anaenda akiendanga. Na hivyo guys ndio mtoto wenyewe waliweza kufanya nini? Kufariki. So mimi sasa sijui ni kurogwa, mimi yani nashangaa, even I'm confused. Hata mimi niko confused. Yani unashangaa, unajiuliza maswali mpaka hata wewe mwenyewe unashindwa cha kujibu. So inaweza kuwa kama ule mwenye ambaye alikuwa anasema sijui watoto wawili wanashindanga wakioleka, wangu hawaoleki, yeye ndiye alimfanyia kitu mbaya. Wantu wangu, dunia imegeuka, watu wamekuwa wanyama kwa binadamu wenzao. Yaani siku hizi guys, kuamini binadamu ni ngumu. Kuamini watu ni ngumu. Just imagine. Yaani unaua mwingine ati kwa sababu ya kuoleka tu. Mimi hata sijajua kama kitu kama hiyo itaanza sasa nifanya, hata sasa nikuwe kama naweza chikwa na beef ati na mtu ati kwa sababu sijaoleka. Hey. Yaani watu wa siku hizi guys. Msichana mdogo 23 years anaoana na kijana wake wa 27 years. Kuliko tu mtu tu afurahie tuona watoto at least wame move on, ufurahie, mjue vile mtawasupport. Kumbe guys, mwingine yeye anawaonea vibaya. Alafu venye huyu mwanamke alikufa, huyu bwanake alikufa, alipiga nduru kwanza, alifaint. Pia yeye mwanaume alifaint. Mwanaume venye alirudi tuno alijipata kama ako hospitalini, na neno lenye alisema, yani alisema wanawake wa hiyo area, wanawake wa hiyo area mmeua mwingine. Sasa ile kitu imekuwa tu ya kushangaza, ni kama kuna mwanamke mwenye pia alikuwa anataka huyu kijana amuoe. Yani, ai. Ai. But anyway guys, hivyo tu ndio huyu kijana amekufa. Venye tunaongea tu hivi ni hewa. May she rest in peace. But guys, people are very, very, very evil. People are very, very evil. Mimi ninawaambia. Mimi ninawaambia. Anyway, mlike the video, msubscribe na mshare. Ninawapenda.